Francis Atwoli. Francis Atwoli imefika wakati aamue kitu moja. Aidha resign kama katibu mkuu wa COTU ili achaguliwe kama kiongozi wa ODM, ama resign achaguliwe kama mbunge kule Mumias East, kwa sababu hatuoni faida ya Mheshimiwa Francis Atwoli. Atwoli amegeuka msaliti kwa wafanyakazi wa serikali ama wafanyakazi wote wa Kenya. Atwoli alichaguliwa kama katibu mkuu anayetetea wafanyakazi, lakini Mheshimiwa Francis Atwoli amegeuka sasa ya kwamba yeye ndiye anajua kuunganisha Raila Odinga na William Ruto. Swala ambalo tunajiuliza, wafanyakazi wa umma, wafanyakazi wa Kenya, ni nani wanafaa kumtetea kama Atwoli anafanya siasa weekend na Raila Odinga, kisha weekend nyingine anafanya siasa na William Ruto? Atwoli ndiye alituambia kwamba Rais William Ruto hawezi chaguliwa. Atwoli huu mmoja akasema Ruto ni mjanja kushinda Raila Odinga. Atwoli huu mmoja jana Atwoli alikuwa Vihiga akisifu Raila Odinga, akisifu Moses Wetangula, akisifu Musalia Mudavadi, akisifu Rais William Ruto. Swala ambalo mimi najiuliza, Atwoli amesahau kazi aliyopewa na mambo ya COTU, ama Atwoli anadhani Wakenya ni wajinga? Mheshimiwa Francis Atwoli, imefika wakati sisi kama Wakenya ambao tumeajiriwa, sisi kama wafanyakazi, tumwambie Francis Atwoli ya kwamba enough is enough, kwa sababu Atwoli haifaidi wafanyakazi, ila Atwoli anafaidi wanasiasa. So imefika wakati Mheshimiwa Francis Atwoli aamue kitu moja, aidha aamue kukuwa katibu mkuu ya COTU ama aamue kukuwa mwanasiasa, kwa sababu hatuoni faida lolote kama wafanyakazi wa Kenya Atwoli akizungumza on behalf workers. So tunauliza Atwoli, unafahamu kazi ya COTU ama COTU sasa iliingia kwa pamoja kwa siasa? Kwa sababu wafanyakazi wanadhulumika na serikali, lakini wewe kama Francis Atwoli kila kuchao tunakuona katika kwenye hafla ama mkutano wa rais ukisifu serikali ya rais, ama tunakuona katika kwenye upinzani chama cha ODM ukisifu Raila Odinga na wale viongozi walio serikali. Swala ambalo tunakuuliza Francis Atwoli, ni nani atakayemtetea mfanyakazi wa Kenya wakati wewe mwenyewe unafanya siasa zako na Raila, unafanya siasa zako na Ruto? Imefika wakati sisi kama wafanyakazi wa Kenya tuamue kubandua na kufurusha Atwoli bila huruma, na imefika wakati tuende katika kwenye ofisi ya Atwoli ili tumfurushe nje kama waliposhuru kama Wakenya, kwa sababu Atwoli hafai kuwakilisha matakwa ya wafanyakazi, kwa sababu Atwoli ni mwanasiasa. Atwoli anafanya guesswork. Atwoli ambaye anawakilisha tumbo yake na hisia yake kama Atwoli. Wafanyakazi hawajaongezwa mshahara na serikali. Wafanyakazi wengine pesa zao zinapotea. Wafanyakazi wa Kenya ukienda kule Saudi Arabia, Qatar, wanaumia zaidi, lakini Mheshimiwa Francis Atwoli hawezi zungumzia kwa sababu wale ambao wanachukua watoto wetu, dada zetu kupeleka kule Saudi Arabia ni hao wanasiasa yenye Atwoli anazunguka nayo. Wakati imefika tumwambie Francis Atwoli ya kwamba enough is enough. Atwoli amekula COTU ya kutosha. Wakati imefika tubadilishe sheria ya COTU na tubadilishe mambo ya uchaguzi ya COTU ili tuchague kiongozi anafaa kuwakilisha wananchi ambao ni wafanyakazi, lakini sio Atwoli ambaye anawakilisha tumbo yake. Ni uchungu nikiona katika kwenye hafla ya kisiasa Atwoli kama mtetezi ya wafanyakazi, ambayo hao wanasiasa ndio bado wanadhulumu wale wafanyakazi. Kisha Francis Atwoli anazunguka nao kila weekend akisifu ya kwamba ule ni mzuri, akisifu ya kwamba tufanye hivi. So imefika wakati tubadilishe wakati ili Atwoli tulete kiongozi mwingine ambaye anafaa kutetea mfanyakazi wa Kenya, kwa sababu Francis Atwoli ameshindwa na kazi.
Francis Atwoli hawezi kufanya maslahi ya mfanyakazi. Bila kuchelewa, ningependa kufahamisha Wakenya, tukizidi kufuata viongozi kama Atwoli, jinsi Atwoli anataka, tutakufa umaskini kama walipa ushuru. Haswa Nyanza na Western tutakuwa na umaskini totoro, kwa sababu wale ambao wanakula utajiri wetu na Atwoli na Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Oparanya, hao ndio wanakula utajiri ya Western Kenya na Luo Nyanza. Hakuna jinsi Atwoli atasimama kwenye jukwaa akisema ya kwamba yeye ndiye anajua kuunganisha wanasiasa. Na ni nani huyu anafaa kuunganisha wananchi ambao wanalipa ushuru kama Atwoli yeye anaunganisha wanasiasa? Wakati imefika sisi kama Wakenya tukataa hulka, tabia ya watu kama Atwoli, tabia ya watu kama kina Moses Wetangula. Hatuwezi. Wakati imefika, enough is enough. Tubadilishe siasa ya taifa la Kenya kama tunataka kuenda mbali, kwa sababu Atwoli hawezi kutuongoza. Atwoli anaongoza tumbo yake. Atwoli amesahau na kazi ya COTU. Atwoli anafanya kazi ya siasa ya Waluhya na siasa ya Wajaluo na siasa ya Raila Odinga na siasa ya William Ruto. Angalia serikali ya Ruto tangu ichaguliwe 2 years ago, hakuna wafanyakazi ambao wameongezwa mshahara, hakuna. Lakini ushuru imerundikwa kila mahali, ambayo Atwoli anafaa kuongea kuhusu mambo ya ushuru kwa mfanyakazi wa umma ama kwa mfanyakazi wowote hapa Kenya. Atwoli amenyamaza kwa sababu yeye anaongwa na hawa waizi ambao wanasiasa. Ni siku gani Atwoli atakaa chini aone ya kwamba wafanyakazi wanaumia? Ushuru kila mahali, mshahara ni ile ile, lakini pesa tumeongezewa kila mahali. Pay as you earn, sijui house levy, sijui NHIF, NSSF, kila kitu, fuel levy, kila kitu. So Atwoli hawezi kuongea kuhusu mfanyakazi, anaongea kuhusu mambo ya kibinafsi kama Atwoli. Wakenya wenzetu, wakati imefika tubadilishe hisia yetu kama Wajaluo. Imefika tubadilishe hisia yetu kama Waluhya. Tusipobadilisha kama Waluhya, tusipojibadilika kama Wajaluo, nataka niwahakikishia kwamba hakuna siku tutakuwa na utajiri Western, hakuna siku tutakuwa na utajiri Luo Nyanza, kwa sababu Mheshimiwa Atwoli, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Raila Odinga akiongoza hawa wakora, hatuwezi pata haki yetu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama hujanipa support, nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Asante sana.